Vilio na simanzi vyatawala Singida Kaskazini, ambapo watu 7 waliokuwa wanavuka kwa kutumia ngalawa katika bwawa la Ntambuko kuelekea msibani wazama na wawili wanusurika, huku watano mpaka sasa bado juhudi za kuopoa zinaendelea. Mbunge wa jimbo hilo afika na kuungana na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya katika jitihada hizo, huku wakiwapa pole wananchi.
Awali ya yote ni nasikitika kwanza kuzungumza hii taarifa ambayo imetupata hapa kijiji cha Itamka katika hili bwawa la Ntambuko. Hili bwawa linatuunganisha kijiji cha Itamka na kijiji cha Kinyeto hapa kitongoji cha Miundu. Wananchi walikuwa wanavuka kwa mtumbwi kutokea hapa Itamka Miundu wanakwenda upande wa pili wa Kinyeto kwenye msiba. Sasa bahati mbaya wakiwa katikati ya bwawa, hatujui kilichotokea ambacho sisi tunaamini ni dhoruba ya hali ya hewa. Ndugu zetu walikuwa 7 kwenye mtumbwi wakiwa wanasafiri, wawili wamenusurika na wako hivi sasa hospitali wanapata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Lakini kwa bahati mbaya hadi huu muda tunaozungumza, tangu saa 4 asubuhi mpaka hivi sasa wananchi watano wako ndani hapa kwenye maji hapa Ntambuko, hawajaopolewa mpaka hivi sasa. Ni masikitiko makubwa sana kulizungumza hili, lakini natoa wito kwa wadau mbalimbali, serikali, watu binafsi wanaoweza kuokoa, waokoaji wenye utaalamu wa uokoaji, wenye vifaa, wenye mbinu, wenye mawazo, wenye lolote linaloweza kusaidia kuokoa miili ya ndugu zetu hawa, watupe ushirikiano. Tunaomba sana watupe ushirikiano kwa sababu hakuna mtu mmoja anaweza akalifanya hili. Serikali peke yake haiwezi, wananchi peke yao wanaitamka hawawezi. Sasa hivi hili ni la kwetu sote. Naiomba serikali yangu sikivu ya Chama cha Mapinduzi iendelee kutusikia na iendelee kutupa ushirikiano kama hivi walivyokwisha fika hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na wadau wengine, vyombo vya ulinzi na usalama wamefika, na waomba waendelee kutupa ushirikiano ili tuokoe, tuweze kuopoa hii miili ambayo ipo ndani ya maji hadi hivi sasa.
Wewe ndio peke yako, wewe unayejua hawa watu wamelala hapa kwenye shimo hapa, waondoe Bwana, waondoe waje huku tuwaone Bwana Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mkubwa, hakuna mkubwa duniani hii, wewe ndio mkubwa kabisa. Sharikalahu, huna mshirika, huna mke, huna mtoto, wewe ndio peke yako. Watu hao maiti wote, watu watano hawa, watu nje tuwazike Bwana. Sisi tuna nini? Wewe ndio mkubwa Bwana. Aja gunjo nkuyambo yani cho kange kijana ona ndio wafa. Mungu amsamehe Bwana, atoke tumzike. Mungu yeye anajua na mimi najua nitafanyaje Bwana. Mimi sina uwezo, Mungu yeye ndiye anajua. La ilaha illallah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwa Mwenyezi Mungu mkubwa, tutakuomba utusamehe. Amin.
Yetu ili Mungu aweze kutusaidia ndugu zetu waweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Mbingu ambayo haina nguzo umeifanya wewe, mtakatifu wa Israeli. Tazama sasa waja wako waitamka wamekusanyika mahali hapa na Singida nzima Bwana. Wanakuhitaji wewe uliye Mungu, uliye msaada wetu, mwamba wetu, jemedari wetu. Katika vita vyetu wewe wavijua, Mungu wa Israeli. Tunakuita saa hii Baba, tazama ulitengeneza njia pasipokuwa na njia. Katikati ya bahari ya Shamu watoto wako walipita Israeli. Na sasa Mungu una uwezo kabisa wa kupasua maji haya na kuwainua watu wetu wakapate kuonekana, mfalme wa ajabu. Ninakuita Mungu mtakatifu, ninakusihi sana muda kama huu. Wewe ni Mungu uonaye mioyo ya watoto wako. Tazama mioyo ya watoto wako Baba imejaa majonzi, ina maumivu. Mungu ukawafariji Baba watoto wako, usiwaache peke yao, maana hawataweza.